إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أنه عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من الضلالة ونعوذ بك من النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na salamu zimwendee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innana fi hadha al-yawm al-mubarak fi hadha al-liqa' al-sharif, hakika sisi katika hii siku yenye baraka, katika hii siku tukufu ya Ijumaa, na katika huu mkutano uliokuwa bora, hadithuna fi hadha al-yawm, mazungumzo yetu katika hii siku ya leo, an manhaj almuslimin, itakuwa ni kuzungumzia manhaj na njia sahihi ya Waislamu, njia ambayo yatakikana kwa kila Muislamu kuifuata njia hiyo, yatakikana kwa kila Muislamu kupita katika njia hiyo, na yatakikana kufahamu kila Muislamu ni ipi sababu iliyopelekea baadhi ya Waislamu kutoka katika njia hiyo. Ikhwatul fudala, ndugu zangu wa bora, fa innal muslimina kanu jama'atan wahidatan fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam. Yatakikana tufahamu kwamba hakika Waislamu walikuwa ni wamoja fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal muradu bil jama'ati huna, na makusudio ya jamaa na umoja waliokuwa nao Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jamaatun aqadiyya, ni umoja katika jambo la itikadi. Jamaatun manhajiyya, ni umoja katika jambo la njia. Jamaatun fi suluki wa mutaba'ati nabii sallallahu alayhi wasallam, walikuwa ni wamoja katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma ikhtalafu watafarraqu fi akhir zamani sahaba, kisha Waislamu hawa waliokuwa wamoja katika mwongozo mmoja na mafundisho ya aina moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Waislamu hawa walitofautiana na kufarikiana mwishoni mazama za masahaba, radhi za Allah ziwe juu yao. Wanabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema akizungumzia kuhusiana na nyakati za mwisho za masahaba katika mwaka wa 10 Hijiria, Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia masahaba zake kwamba hakuna yoyote atakayekuwa ndani ya miaka 100 ifuatayo. Leo hii tuko mwaka wa 10 Hijiria, mwaka wa 110 Hijiria, hakuna yoyote katika masahaba wangu nyie atakayekuwa katika mgongo wa ardhi.
Kwa thumma ikhtalafu, kisha masahaba hawa wakakhtilafiana na wakatofautiana mwishoni mwa zama za masahaba, radhi za Allah ziwe juu yao. Na maulama wote wamekubaliana kwamba akhiru man mata min as-sahaba, wa mwisho aliyekufa katika masahaba alikufa mwaka wa 110 Hijiria. Fasaru firaqan, Waislamu hao wakabadilika na wakageuka wakawa ni makundi tofauti tofauti. Wadhalika bisababi, na jambo hilo la wao kutofautiana Waislamu hawa, kufarikiana Waislamu hawa ni kwa sababu mbalimbali. Sababu hizo bisababi tarki baadhi almuslimina baadhi alumuri fi dinihim, ni sababu ya kuacha baadhi ya Waislamu, na wala si Waislamu wote, ni kwa sababu ya kuacha baadhi ya Waislamu baadhi al-umuri fi dinihim, kuacha baadhi ya mambo katika dini yao. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, wa ihdathi al-ashyai laysat fihi, na kuzusha na kuingiza na kuanzisha katika dini laysat fihi, mambo ambayo hayapo ndani ya dini. Wal amru thalith, na jambo la tatu, wa tarki fahmi sahabati wa ta'limatihim, na ni kuacha Waislamu hao mafundisho ya masahaba na miongozo na ufahamu wa masahaba. Fasara almuslimuna shi'an wa ahzaban bisababi dhalika, hivyo mambo haya matatu yakapelekea Waislamu kuwa ni tofauti tofauti, yakapelekea Waislamu kuwa ni makundi makundi kwa sababu ya haya mambo matatu tuliyoyataja hapa. Jambo la kwanza ni kuacha baadhi ya Waislamu baadhi ya mafundisho ya dini yao, na jambo hili lilionekana pale tu alipofariki Mtume alayhi salatu wassalam. Kuna baadhi ya Waislamu ambao walijizuilia na kutoa zaka, wakasema ibada ya zaka ilikuwa ni faradhi, ilikuwa ni wajibu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kufa Mtume alayhi salatu wassalam, wewe Abu Bakar, jambo la kukusanya zaka pia limeisha. Abu Bakar radhi za Allah ziwe juu yao akawapiga vita, akawasema vikali, akasema nitampiga vita kila yule ambaye atakayetofautisha baina ya zaka na sala, nitampiga vita mpaka arejee katika usawa. Kwa hii ndio sababu ya kwanza watu kuacha na kuwa tofauti tofauti. Kwa sababu ya pili ni kuzusha mambo laisat fihi, mambo ambayo yasiyokuwa ndani ya dini, mambo ambayo ni ya uzushi, mambo ambayo yananasibishwa na dini yetu hii tukufu ya Uislamu. Hii ikawa ni sababu ya watu kutofautiana. Watu wakawa wanaambiwa haya mambo Mtume hajayafanya, haya mambo Mtume hajayafundisha, lakini wao wakawa wakaingiza katika dini ya Uislamu mambo ambayo hayapo dini ya Uislamu. Lakini wal amru thalith wal azim, na jambo la tatu ambalo ndio kubwa zaidi, wa tarki fahami sahabati wa ta'limatihim, ni kuacha ufahamu wa masahaba na pia kuacha mafundisho yao. Fasara almuslimuna shi'an wa ahzaban bisababi dhalika, hivyo wakawa Waislamu ni makundi tofauti tofauti. Na tukisema makundi tofauti tofauti ni kama tulivyoelezea mwanzo kwamba makusudio ya haya makundi ni makundi katika aqida, makundi katika itikadi za mtu moyoni. Muislamu wewe hivi leo unaona masahaba wote ni watu bora, masahaba ni watu ambao wanafaa, lakini kuna watu ambao wanatukana masahaba, kuna watu ambao wanawatusi masahaba, kuna watu ambao wanasema wake wa mtume ni wazinifu, kuna watu ambao wanasema kadha na kadha kwa masahaba. Sasa hii ndiyo jambo ambalo lilipelekea watu wakawa ni makundi makundi. Wakana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na mtume sallallahu alayhi wasallam qad akhbara, alikuwa ameshahabarisha jambo hili la kutofautiana Waislamu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na alisema mtume sallallahu alayhi wasallam, sataftariqu ummati ila 73 firqatan, litatofautiana umma wangu, utatofautiana umma wangu ila 73 firqatan, mpaka kufikia idadi ya makundi 73. Kwa maana hiyo makundi haya 73 Si maana ni makundi ambayo yakifika 73 hayatazidi zaidi ya hapo. Idadi hii laisa al-adadu ala at-tahsil, idadi hii sio idadi ya kudhibiti namba, bali ni idadi ya kuonyesha itafika mpaka idadi hii, itapelekea kazini mpaka zaidi ya hapo. Ukienda hivi leo katika makundi ya Waislamu, katika Waislamu tuliopo hivi leo, utamkuta kila Muislamu ana akida yake, kila Muislamu ana manhaji yake, kila Muislamu anaitakidi tofauti na alivyoitakidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utamkuta Muislamu anaenda tofauti na ule ufahamu anaofahamu masahaba, radhi za Allah ziwe juu yao. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kulluha finnari illa firqatan wahida, makundi yote hayo 73 finnari, malaki mau'udun bidukhuli nar, yameahidiwa kuingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Makundi hayo ikiwa hayatarejea katika usawa, hayatarejea katika mafundisho yangu, hayatarejea katika ufahamu masahaba, basi makundi haya yameahidiwa kuingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Qila wama, kisha akasema illa firqatan wahidatan, isipokuwa kundi moja. Kundi hili ndio lenyewe halitakuwa limeahidiwa adhabu za Allah tabaraka wa taala. Qil, masahaba akauliza, wama hiya ya rasul Allah, wama hiya ya rasul Allah, na ni kundi gani hilo ewe mtume wa Allah tabaraka wa taala ambalo umesema lenyewe halijaahidiwa kuingia katika adhabu ya moto wa Allah tabaraka wa taala? Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume alayhi salatu wassalam, hiya ma kana, ni lile kundi ambalo litalokuwa ala mithli ma ana alayhi alyawm, ni lile kundi ambalo litakalokuwa na mfano wa yale nilionayo mimi hivi leo. Mtume alayhi salatu amesema mfano wa yale nilionayo mimi hivi leo. Na sote tunafahamu tukisema kitendo kufanana haimaanishi ni kushabihiana katika kila kitu. Kufanana bimaana kuna sehemu fulani, kuna asilimia kubwa ya kufanana na kitu hicho. Mtume alayhi salatu wassalam, kwa namna ambavyo sisi tunapofanya ibada, kwa namna ambavyo tunapomcha Allah tabaraka wa taala, sote tunakiri na tunaamini kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo mja ambaye akmalu ubudiyatan lillah, ndiye mja aliyekamilisha zaidi uabudiaji wa Allah tabaraka wa taala. Tutoe zaka, tufunge, tuswali, tufanye nini, lakini Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndiye mkamilifu zaidi katika kutekeleza ibada za Allah tabaraka wa taala. Kwa akasema ni lile kundi ambalo litalokuwa katika mfano wa yale nilionayo mimi hivi leo. Mfano bimaana lichukue asilimia kubwa wa yale nilionayo mimi hivi leo, wa ashabi, na masahaba zangu. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam, faarshadana, akatuongoza sisi, wanabahana, na akatuzindua sisi kwamba tukitaka kusalimika na tukitaka kuongoka tufuate muongozo wake yeye alayhi salatu wassalam, lakini pia tufuate ufahamu wa sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Fa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hivyo akakhabarisha na akajulisha Mtume alayhi salatu wassalam anna al-firqata an-najiyata minan nar, kwamba hakika lile kundi ambalo limeahidiwa na Allah tabaraka wa taala kusalimika, kuepukika, kuongoka na adhabu ya moto, hiya ma kana manhajuhu, ni lile kundi ambalo utakuwa muongozo wake, wa aqidatuhu, na itikadi yake. Na tukisema itikadi, itikadi ni kile kitu anachokifungamanisha mja katika moyo wake. Kwa mfano hivi leo kuna mja anaweza akaamka asubuhi, anaenda kwenye kazi zake, akapita barabarani, akakuta kuna siafu njiani, au akakutana na bibi kizee njiani, au akakutana na kilema njiani, akasema hii siku yangu ya leo si siku nzuri. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa kwanza kukutana naye siku ya leo ni kilema, au kwa sababu jambo langu la kwanza kulifanya hivi leo mimi nimeanguka chooni.
Au nimeteleza, nimejikwaa, siku yangu mimi ya leo haitakuwa siku njema, au siku yangu itakuwa ni siku ambayo si nzuri, ni mbaya, kwa sababu nimekutana na hawa wadudu aina ya siafu barabarani. Hili jambo mja amelifungamanisha na moyo wake. Hii inaitwa aqida. Sasa ukitaka wewe kwa Mtume alayhi salatu wassalam akasema lile kundi ambalo limeahidiwa na Allah kusalimika na adhabu ya moto ni lile kundi ambalo mwenendo wake, akida yake, yale mambo ambayo yamefungamana na moyo wake, wasulukuhu, na ule mwenendo wa maisha yake, wa ibadatuhu, na zile ibada zake, namna ambavyo anavyozifanya na kuzitekeleza, wifqa ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni zipo katika mfumo na njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu alkiram, na masahaba zake waongofu. Kwamba mtu ilo kundi, mtu ili aingie katika ilo kundi lililosalimika, litakalosalimika na adhabu za moto, basi manhaji yake, akida yake, mwenendo wake, ibada zake ziwe katika ule mfumo aliyokuwa nao Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin, nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba ya kwanza tumeangalia kwamba Waislamu katika zama za Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa ni Waislamu ambao walikuwa ni Waislamu bora, kwa sababu walikuwa katika manhaji moja, walikuwa katika akida moja, walikuwa katika mafundisho ya aina moja, yote yalikuwa ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo hili lilikuwa ni tofauti pale zilipoanza kuzuka bid'a, pale walipoanza Waislamu hawa kwenda tofauti na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tukilisema kwamba kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sababu ya watu kuangamia, tukumbuke kisa ambacho ni maarufu kwamba mmoja katika wanafiki Dhul Khuwaisira At-Tamimi alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam pale Mtume alipokuwa akigawa ngawira, akigawa zile mali zilizopatikana vitani, Mtume akawa anamgawia huyu ngamia 100, anamgawia huyu ngamia 100, anamgawia yule ngamia 50. Kisha yule munafiki akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ewe Muhammad. Kwa hili ni kosa la kwanza, kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu, sasa ni nani ambaye atayefanya uadilifu katika hii dunia kama mimi sijafanya uadilifu? Ikiwa mimi nimemgaia huyu ngamia 100, huyu nimemgawia ngamia 50, huyu ngamia 100, kisha ukaona nimempendelea huyu, huyu sijampendelea, ukaona sijafanya uadilifu, sasa ni nani atakayefanya uadilifu katika hii dunia kama si mimi Mtume alayhi salatu wassalam? Kwa hili ndio miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha Waislamu wakhtilafiane. Sasa wali ajili tahqiqi thubutika fil firqati najia, kwa ajili na kwa lengo la kuhakiki na kutazama kisawasawa kwamba wewe upo katika kundi la wale walioahidiwa na Allah tabaraka wa taala kusalimika na adhabu ya moto, yatakikana ufanyaje? Jambo la kwanza, undhur manhajaka fil ibada, tazama mwenendo wako na njia yako katika namna ya kuitekeleza ibada. Na kuitekeleza ibada, ndugu zangu Waislamu, kuna mambo takriban 6. Ibada hiyo takikana iwe imewekwa sheria na dini ya Uislamu. Ibada hiyo ifanyike kisheria. Ibada hiyo ifanyike sehemu iliyoruhusiwa kisheria. Ibada hiyo iendane na idadi ya kisheria.
Tutakunjua sana, tutaishia hapo kwa ufupi. Tumesema ibada hiyo iendane na sheria. Maana sheria iseme kuanzia leo Waislamu mswali. Ibada hiyo iendane na idadi iliyowekwa na sheria. Kuanzia leo adhuhuri swalini rakaa 4, subuhi rakaa 2. Idadi hiyo iendane na eneo lililoteuliwa na sheria. Swalini msikitini, swalini majumbani kwenu, msiswali chooni, msiswali jalalani. Kwa hizo ni sehemu ambazo takikana ibada hiyo pia kati inatekelezwa iwe imekamilisha hivi vitu. Wal aqida, lakini tazama mwenendo wako ukoje, aqida yako wewe ikoje? Je, ipo kama vile Mtume alayhi salatu wasalam alivyoamini, alivyoitakidi? Ipo kama masahaba walivyofahamu mambo hayo? Wasuluku, na tizama mwenendo wako wewe, ni mwenendo wa dini inavyokutaka uende, au ni mwenendo wa kuwaiga wa magharibi, ni mwenendo wa kuwaiga wazungu, ni mwenendo wa kuiga Uislamu, au ni mwenendo wa kutofautiana na dini ya Uislamu? Tazama jambo hili ewe ndugu yangu Muislamu. Lakini pia wa muamalati kama al-hukam, tizama wewe miamala yako pamoja na viongozi. Viongozi wewe mbele yako unawachukuliaje? Unawapa heshima zao kama viongozi, pamoja na kwamba wanakosea, sababu kukosea kila mwanadamu anakosea. Wewe una familia, lakini kuna wakati unakosea kwenye familia yako. Sasa je, huyu kiongozi huyu heshima yake unampa kama kiongozi? Kumtii unamtii kama kiongozi pamoja na kwamba anakosea? Na sheria ya Allah tabaraka wa taala imekuelekeza namna ya kumfikishia nasaha kiongozi, namna ya kumwelekeza. Sasa je, kumtii kama kiongozi unamtii, na kama anakosea unamuelekeza kwa njia ya usahihi, au ndio unaandamana, au ndio unaweka mabango mitandaoni kumtusi kiongozi? Tazama jambo lako hili. Tumesema hapa kwamba huyu sahaba huyu au huyu munafiki, maana si sahaba huyu munafiki alimwambia nini? Alimwambia Mtume, fanya uadilifu wewe Muhammad mbele za masahaba, mbele za masahaba. Sasa lau kama Mtume angekuwa amekosea, je, ni pahala sahihi pa kumnasihi? Si pahala sahihi. Kama angekuwa amekosea Mtume, alitakikana baadaye amfate faragha. Mtume, mbona yule ulimpa 10, yule ukampa 100, yule ukampa, tatizo lilikuwa ni nini? Kisha ambiwe hayo ndio maelekezo niliyoelekezwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa hii ni kutoka dhidi ya viongozi. Sasa tizama manhaji yako wewe na mwenendo wako wa viongozi ukoje? Wal jihad. Lakini jambo jingine ni jambo la jihadi lipoje? Jihadi wewe unaichukuliaje? Je, ni kuvaa mabomu ukajilipue mbele za watu, kuvaa mabomu uende kanisani ukajilipue, ukajione ndio ushujaa, ukajione ndio nini? Tizama jihadi wewe unaichukuliaje? Je, jihadi ni ile ambayo imewekwa sheria, jihadi ya kisheria ndiyo unayoikubali wewe, au ni jihadi ukisikia tu wapi twende Somalia, twende wapi, twende Kenya tukajilipue? Je, unaizingatia hiyo ni jihadi? Si hivyo. Lakini kuna baadhi ya Waislamu wakiambiwa maneno haya kwamba hii sio au huu sio mwongozo sahihi wa Waislamu, mashehe waoga, wanaogopa, watu wanafanya hivi wanafanya hivi. Dini yetu hii ya Uislamu sisi imetuwekea misingi. Nafsi zetu sisi Waislamu, damu zetu sisi Waislamu ni damu ghali, ni damu zenye thamani. Kwa Allah tabaraka wa taala akawekwa damu zetu sisi zisimwagwe isipokuwa kwa sababu za kisheria, isipokuwa kwa jihadi za kisheria. Si kila ambacho kitakachotangazwa kikaonekana ni jihadi, hali ya kuwa ni mambo ambayo yameingiziwa fikra za kuuchafua Uislamu, kuonekana Waislamu ni wauaji, kuonekana Waislamu ni watekaji. Kwa Muislamu aangalie jambo hilo katika nafsi yake, analiitakidi vipi? Wa ghairi dhalika, na mengineyo, swaumu yako wewe, funga yako wewe, hija yako wewe ipoje? Kuna watu maal asaf mpaka leo kuna watu wanaenda hija, kwenye ibada ya hija kule watu wanafanya maulid. Sa Mtume alayhi salatu wassalam kwenye ibada ya hija alifanya maulid, akaenda kwenye kisimamo cha Arafa akafanya maulid, au Muzdalifa akafanya maulid. Sasa angalia ibada yako wewe, je, Iko sambamba na alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam? Hali yuwafiqu manhaj salaf? Je, mambo haya yanaafikiana na mwenendo wa wema waliotangulia amla, au hapana? Tazama wewe kwa nafsi yako, kaa ufikirie kwa nafsi yako. Fa in wafaqahu, ikiwa sasa haya mambo haya baada ya kutafakari ukayaona yameafikiana na mwenendo wa masahaba na ufahamu wa masahaba, faqad tahaqqaqa thubutuka fil firqati najia, basi wewe kule kuwa kwako kuwa wewe upo ndani ya kundi ambalo halijaahidiwa kuingia ndani ya moto, basi wewe kweli utakuwa umo ndani ya kundi hilo, baada ya kuangalia, kutazama ibada zako, mwenendo wako, tabia zako, maisha yako unavyoyaendesha, yapo kama alivyofanya Mtume na yapo kama alivyofanya masahaba na wakafahamu masahaba hivyo, basi kule kwako kuwa kwako wewe katika kundi lililoahidiwa kusalimika na adhabu ya moto, basi utakuwa kweli wewe upo na utakuwa umesalimika na adhabu hiyo ya moto. Wa illa fala, na kama sivyo, ukijiangalia tabia zako, mwenendo wako, maisha yako, namna unavyoendesha familia yako, wazazi wako, namna unavyoamiliana nao, familia yako, rafiki zako, jamaa zako unavyoamiliana nao, umeenda kinyume na mafundisho ya masalafi, basi wewe utakuwa haupo lile ndani ya lile kundi ambalo limeahidiwa kusalimika na adhabu ya moto. Kwa alfirqatu allati, na kundi ambalo tuhaqiqu ma kana alayhi an-nabiyyu wa ashabuhu, linayafanya kisawasawa. Tunazungumzia kundi au tunazungumzia watu, wale watu ambao wanayafanya kisawasawa yale aliyokuwa nayo Mtume na masahaba zake, hiya salafia. Watu hao au kundi hilo, watu hao wanaitwa kwamba ni as-salafia, wanaitwa kuwa ni masalafi. Hapa tunazungumzia watu, hatuzungumzii mtu. Tunazungumzia watu, hatuzungumzii mtu. Yaani kama tunasema tunauzungumzia Uislamu, hatumzungumzii Muislamu. Ni vitu viwili tofauti. Kuna Uislamu na kuna Muislamu. Sote ni Waislamu hapa, lakini inawezekana wewe Muislamu ukagombana na ndugu yako Muislamu. Sasa je, anaweza akaja kafiri akasema bwana Uislamu haufai? Kwa nini? Si unaona Waislamu wanapigana? Naambia hawa ni Waislamu wanapigana, lakini Uislamu hauruhusu kupigana. Ni vitu viwili tofauti. Sasa sisi tunachokizungumzia hapa ni wale watu ambao wanaoyafanya yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu hawa wanaitwa as-salafiyya, wanaitwa kuwa ni masalafi, wanaitwa ni watu ahlus sunnati wal jamaa, wanaitwa ahlul athari. Haya ni miongoni mwa majina yao, lakini hayana tofauti. Majina ni tofauti, lakini mkusudiwa ni mtu.